Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Philip Amkobe Imbumi, natokea Kenya, Mombasa. Mimi mwaka uliopita mwezi wa 9 njia zangu zilifunga kabisa.
Njia zipi za mafanikio?
Za mafanikio. Pia mke wangu nilikiwa Singapore, nilipigia simu, tukakosana kwa simu, akachukua vyombo akakimbia akatoka kwa nyumba.
Yaani kila kitu kiliharibika.
Kila kitu kiliharibika, hata mambo ya kazi sasa ikawa sasa tena mambo ya kazi hakuna kazi.
Hakuna kazi, hakuna uchumi, hakuna mke.
Na pesa pia zinazidi kutoka kwa sababu sasa nimetoka safari, nimemaliza miezi 6 huko, nikija hapa nimepanic. Sina nyumba. Sasa kama huna mke utakuwa unaweza kufikiria vizuri na umetoka safari miezi 6. Na mimi ni mtu wa kusafiri, mimi ni baharia.
Ndio.
Sasa nikafikiria la kufanya hakuna. Na nilikuwa nadai hela zangu za NSSF hapa Tanzania. Niliwahi kufanya kazi hapa miezi kama 9 hivi.
Hawakukupa.
Wakawa hawanipi pesa zangu. Kila nikija wananipa sababu hazieleweki.
Ndio.
Nikafikiria sasa hizi pesa itakuwaje? Nikajaribu kuja mwezi wa 11 katika mwaka huu wa jana. Wakanipa sababu zingine pia hazieleweki. Ikabidi sasa nikakutana na rafiki yangu moja alikuwa anaitwa John.
John.
Hapo feri hapo Kigamboni. Nikamwambia John, mimi na matatizo lakini sielewi. Wacha tu kwanza nirudi Kenya kwa sababu pesa pia zimeisha za kukaa hotelini. Akaniambia wewe nenda alafu tutafikiria. Niliporudi Kenya, John akaniambia bwana wewe rudi uangalize pesa zako. Sasa sikujua kama kuna madhabahu ya nguvu ambao anajua nikija hapa itaweza kunisaidia.
Ukujua?
Sikujua. Sasa yeye ananiambia wewe njoo, hata usiwe na wasiwasi, wewe kuja.
Akasema njoo.
Njoo. Sasa nilipofika hapa akaniambia kwanza wasema uandike maombi. 14.
Akakuleta hapa.
Akanileta hapa na akaanza kunipa maji, akaanza kunishauri sasa. Kuna kanisa na kuna mtumishi wa Mungu ana nguvu, amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyo bwana akikuombea na ukipata ukiingia kwa hiyo madhabahu tu basi wewe utakuwa uko sawa. Akaanza kunipa maji, mafuta.
Akamwambia ukifanya nini?
Ukiingia tu kwa hiyo madhabahu tayari mambo yako wewe ujue wewe hakuna shida tena.
Pigia Yesu makofi na wewe pokea saa hii. Aha.
Sasa nikaanza kunywa mafuta, kutumia mafuta na maji kama alivyonielekeza.
Ndio.
Tukaja wiki ya kwanza, maana nilikuja tarehe 14. Ile wiki ya kwanzia ile tukaja hapa, nikachukua pia mimi maji, nikachukua naye mafuta.
Ndio.
Wiki hiyo hiyo nikaambiwa bwana tunakutaka kazi Singapore, ni Dubai.
Wiki hiyo hiyo.
Wiki hiyo hiyo, Jumapili hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo nikaambiwa tunakutaka urudi kazini.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sasa hiyo kampuni kwanza, kuna wakati walinitumia tikiti ya ndege, mimi nikafanya uzembe, nikawa sikuweza kwenda, nikaenda airport kama nimechelewa. Sasa kampuni ikakasirika kwa sababu walitumia visa na tikiti ya ndege, wakasema sasa huyu jamaa hatumuhitaji tena. Nikajua sasa mimi hii kampuni siwezi fanya nayo tena kazi.
Walishakukataa.
Lakini nilipokuja hapa wiki ya kwanza ile, kuanzia hiyo, maana nilikuja tarehe 13, wiki hiyo hiyo nikaambiwa tunakutaka jitayarishe, tutakwambia.
Wiki hiyo hiyo.
Sasa wiki ya kufuatia ile ya kula keki wakatuma visa.
Wakatuma visa.
Alafu sasa hii jana nimepigiwa simu na kapteni wangu wa Melina, akaniambia baada ya siku 10 utakutumia tikiti ya ndege ujitayarishe. Kama uko Tanzania toka Tanzania kuja Kenya, kwa sababu tunataka kwanza tukupigie simu tujue kama uko ndio tukutumie tikiti ya ndege.
Tukutumie tiketi. Pigia Yesu makofi.
Haya.
Ndio kaamua kwanza umshuhudie Mungu.
Nikasema sasa siwezi kwenda bila kupata baraka za hii kanisa, maana hii kanisa ya nguvu. Sasa mke wangu akapiga simu sasa naye.
Mke wako naye.
Na ametoroka na vyombo vyote, ananiambia pia sina mpango na wewe mzee. Na hata tumeishi miaka 13 hakuna mtoto. Nikaona sasa hata kwa vile hakuna mtoto, unaona hapo uhusiano wetu unaona pia huna nguvu, acha aende tu. Lakini huko naumia kwa sababu mwanaume, unajua tena mwanaume ni mwanamke. Sasa akapiga simu mara 5.
Aha. Akapiga simu mara 5.
Na hapo tulikuwa kwenye ile maombi ya komboa, inaitwa ni komboa ile ya usiku.
Yale komboa familia.
Komboa familia, alikuwa na rafiki yangu tunapenda kutumia ile simu yake hapo YouTube tunaweka pale.
Aha.
Akapiga simu mara 5, rafiki yangu ananiambia chukua simu. Nikapokea, akaniambia vipi? Utakuja lini? Nikamwambia nikashangaa, la, imekuwaje leo?
Anakuuliza wewe.
Utakuja lini? Nikamwambia nitakuja na ningependa uniletee zawadi. Nikajua hapo mambo haya, hii Mwamposa hii.
Pokea na wewe kwa jina la Yesu. Aha.
Najua hii Yesu ameonekana katika hii mambo.
Ametenda.
Sasa hii maombi yangu 12 ama 3 naona haya.
La kwanza kazi, la pili
Ya pili pesa za NSSF sasa hizo nazo. Wale jamaa sasa wakawa wanataka kunizungusha huku na huku, nikachukua mafuta nikapaka kidogo, nikaweka kwenye ulimi nini, nikaingia kwa ofisi hapo.
Ukaingia ofisini.
Wanaingia ofisini wakanitoa huku wananiingiza huku, nikamwambia Huyu rafiki yangu akaniambia, bwana, twende tukamuone mkubwa mwenyewe sasa, maana hapa kama tuelewi hapa. Tukaenda kumuona manager. Manager akasema hizi pesa unatakana ulipwe kabla. Kwa nini hujalipwa mpaka sasa hii?
Ulitakiwa umelipwa.
Ulitakiwa umelipwa wiki mbili zimepita, inakuwaje? Nikamwambia hata mimi sielewi. Akaniambia sasa hii niachie mimi. Hii ni usipolipwa na mimi hata hakuna haja ya kufanya kazi hapa.
Ndio.
Pesa ni zimeingia kwa account Kenya.
Tayari.
Tayari.